Ninasema kwa sehemu ya kwanza tunajifunza juu ya ushirika wa kindugu na upendo kwa watu wote. Kuna mara nyingi tunaweza jiuliza upendo ni nini? Upendo ina tafsiri mbalimbali, lakini katika Biblia ilisema ya kwamba upendo ni hisia tofauti za ndani ya mtu ama tendo za hisia tofauti za ndani ya mtu kwa mtu mwingine. Kama Biblia ilisema vile, ni sababu kuna pengine tunaweza tenda mema. Inawezekana mama jirani yako alikuwa katika shida, unamsaidia, lakini unapomsaidia unampatisha na masemi. Alafu Biblia ikasema sasa matendo ya kweli ni hisia za ndani ya roho ya mtu, na ile hisia za ndani ya roho ya mtu ni hisia ambazo wakati unasaidia mtu hauwezi kumpatisha maneno. Alafu upendo ambao nitazungumzia ni upendo wa kimungu, upendo ambayo Yesu mwenyewe aliweza kuongelea akiwa hapa duniani ama chini ya jua. Ni upendo unaoitwa upendo wa agape. Ni ule upendo ambao Yesu Kristo aliweza kuongelea. Lakini ijapokuwa nitaongelea ule upendo, nitagusia zingine upendo ambazo wa teolojia waliweza kufafanua. Kwa nini watu wanaweza jiuliza tuwapende waliotutesa, tuwapende waliotuvunja moyo, tuwapende maadui zetu? Kwa nini? Ni maswali watu wengi wanajiuliza. Kwa nini nipende mtu mwenyewe ananitesaka kila siku, saa zingine ananibiaka? Sasa pourquoi Biblia inasema nimupende? Mungu anasema ni sababu ya kwanza, yeye mwenyewe ni upendo, na anapokuwa upendo anakaa ndani ya upendo, na wakati anapokuwa upendo, sharti ya kwanza tuwapende kwanza jirani zetu. Ni recommandation ya Mungu. Msinipende mimi nisionekana kimacho kabla na mnawachukia wanaokaa pembeni zenu. Alafu katika ule upendo, upendo unaitwa tena tunda la Roho. Upendo ni tunda la Roho. Yule mtu ambaye ana upendo ndani mwake ana tunda la Roho ama amani na salama. Alafu katika aina nyingi za mapendo nitagusia kwanza upendo wa kifamilia. Upendo wa kifamilia ni upendo ambao saa zingine ni baba na mama. Nitagusia kwanza baba na mama. Alafu kitu ambacho kwanza kinaitwa upendo kinapokosa katika kanisa, kinapokosa sijui shuleni, kinapokosa katika familia, kinapokosa kazini, kuna kitu kinachoitwa mabomoko. Mahali ambapo hakuna upendo, kuna kitu kinachoitwa mabomoko. Alafu nitaanzia kwanza kwa wazazi kabla nipike wajene marto. Wazazi wanapokuwa katika unyumba pasipo upendo, kuna muda unaweza fika katika nyumba utauliza mama, baba alilamkia wapi? Anasema sijui. Au unauliza baba, mama alilamkia wapi? Anasema sijui. Sasa haujui namna gani nyewe wote na mlilamka kitanda moja. Swali. Mlilala kitanda moja, me kulamuka, mwingine alamuka senge anaenda. Hata jua kwanza huyu SK angali napumua ama shakufia musigizi, anaenda. Watauliza baba, mama alienda wapi? Sijui kama alilamkia wapi. Sijui kama alilamkia wapi. Ile kusema sijui alilamkia wapi ni picha ya kusema ndani ya ile nyumba kuna mabomoko. Ndani ya ile nyumba kuna vitu ambavyo haviendeki. Na kama kuna vitu ambavyo haviendeki ni sababu wameshindwa kusameheana. Upendo ni kitu ambacho kinatembea na Msamaha vinatembeaka viwili. Yule mtu unayempenda, hata mnapendana mkiwango ya aina gani, elewa ya kwamba kuna muda atakukwazaka, na wakati ile siku atakukwazaka, kama hauna komprime inaitwa msamaha, mutachukianaka na upendo inaishi. Mnaanza kuwa napitana nako hivi oro na vile ndio mlikuwa anatembea kwenda mshamba, kuenda sijui sokoni, lakini sababu hamuna komprime yenye inaitwa msamaha inawatenga. Na ile komprime inayoitwa msamaha inapokosa katika nyumba inatenga wazazi. Kuna wakati watoto hata sababu wameshindwa kumsamehe baba yao, inawezekana baba alikosea watoto na wameshindwa kumsamehe, inasukuma watoto wakati baba anapofika nyumbani hawatamhesabu kuwa baba. Donc ukuwe ndani ya parcelle, usipokuwa hawatakuhesabu, sababu watoto wameshindwa kusamehe mzazi, ama mzazi ameshindwa kusamehe mtoto aliyemkosea. Anapokukosea umeshindwa kumsamehe, na unaposhindwa kumsamehe itasababisha hautamlipiaka na masomo, hautamuziaka na nguo, itasababisha akose ama unakosa valeur ya mtoto wako uliyemzaa, oro na ulitesekaka naye neuf mois. Mais kitu kinachoitwa msamaha kimekosekana ndani ya manyumba nyingi. Wamama wengi wameishi ndani ya unyumba wakiwa ndani ya vinyongo. Unaweza ona mama anatembea, unasema ule ni mama CFF. Kwa mwili ama kwa macho yetu utaona kweli ni mama, lakini ndani mwake ameteswa. Na wakati upendo unapokosa katika nyumba, inaweza sababisha hata baba kusema tangu leo mama ninakukataza kazi usitumikaje, ameshindwa kumsamehe. Na baba anayesema ninakukataza kazi mama usitumikake, ule ni mshamba. Ambia mwenzako ule ni mshamba.
Ni ushamba.
Kwa nini niseme ni mshamba? Duniani kitu ambacho tunaweza elewa, sisi ni wageni na wasafiri, tulikuja na tutapita. Unaposema mama situmike, wakati utafariki, nani ndiye atashughulikia watoto?
Amen.
Babu unasema mama asitumike, sababu ya nini? Upendo.